Sehemu ya 4. Simulizi inayoitwa Too Late. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Na katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo kijana Bill amepanga kumwekea sumu kwenye chakula kijana Sam ili Sam akila kile chakula aweze kufariki dunia. Je, nini ambacho kitaweza kuendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 4. Siku hiyo Bill aliwahi kurudi nyumbani. Jikoni alikuwepo Zubeda. Basi Bill alienda pale jikoni na kujifanya anamsaidia Zubeda kufanya kazi ndogo ndogo. Lengo la Bill ni kuweka sumu kwenye kile chakula pindi Sam atakapokula basi aweze kufariki dunia. Leo maajabu, msanii kuvamia jiko baada ya stage. Afu midem mengine bwana. Ikiwa nasaidiwa inaleta maneno. Ikiacha kusaidiwa inasema oh, sijui waajiri wanalipa pesa ndogo alafu kazi nyingi. Alisema Bill kumjibu Zubeda akiwa anakatakata kachumbari. Hakuna lolote. Nani asikujua wewe? Leo kuna kitu sio bure. Utajijua mwenyewe. Alijibu hivyo Bill, kisha akawa anaendelea kukata kachumbari. Zubeda alipakua chakula kisha alikiweka kwenye sahani. Sasa mbona unapakua chakula kwenye sahani? Hiki cha kaka Omari. Ngoja kwanza nikamwamshe kabla sijaweka mboga. Zubeda aliondoka jikoni humo, na huo ndio ukawa mwanya aliotumia Bill kuweka sumu kwenye chakula hicho. Baada ya muda Zubeda alirudi. Kasemaje? Kasema nimwekee mezani anaoga kwanza. Alijibu Zubeda, kisha alienda kumwandalia mezani, na baada ya dakika 5 Madamu Aisha alifika. Wewe Zubeda? Aliita Madamu Aisha. Zubeda ilitikia na kutoka jikoni. Njaa inauma, bado tu hujavisha mpaka saizi. Dada, mbona kiko tayari alafu leo nimepika pilau. Niandalie basi. Na hiki mezani cha nani? Nilikuwa nimemwandalia kaka Omari. Ngoja nikile, utamwandalia kingine. Alisema Madamu Aisha, kisha alikaa mezani. Bila alivyosikia hivyo alitoka jikoni haraka haraka mno. Madamu Aisha alichukua kijiko kisha alichota chakula na kuanza kukipeleka mdomoni. Dada subiri, subiri kwanza. Wewe Bill vipi? Mimi nina njaa. Hebu niache bwana nile. Alisema Madamu Aisha huku akiwa kashika kijiko kilichokuwa na chakula. Leta niko kijiko. Alisema Bill huku akimpokonya. Madamu Aisha alibaki akimtazama Bill. Dada subiri. Subiri nikakuongeze kidogo. Nikuwekee na kachumbari. Alisema Bill. Bilal, leo maajabu. Umekuwa na nini wewe? Aya, faster tafadhali, leta haraka. Alisema Madamu Aisha. Bill alifika akakiweka kile chakula kwenye maji machafu, kisha akachukua sahani nyingine na kupakua chakula kwenye hotpot na kupeleka mezani. Bill, siku hizi umeanza kuwa mtoto mzuri, eh? Alisema dada yake. Dada mara moja moja. Unasaidiziana na wenzako, alisema Bill. Lakini Bill alikuwa na hasira mno moyoni kwa kufeli ule mpango wake. Muda huo huo alitoka kijana Sam. Omari, kaa hapa, Madamu Aisha alisema na kuvuta kiti kilichokuwa karibu na yeye. Omari alikaa. Bilal, leta sahani Omari. Aliinuka haraka haraka na kwenda. Basi Bilali, ipo hii hapa sahani, usiende. Madamu Aisha alimzuia. Bilal alikasirika. Madamu Aisha alimpakulia Sam chakula. Omari, karibu chakula. Asante dada.
Alitikia Omar. Bilal alichukia sana kuona kijana Omar anavyojaliwa hapo ndani. Sema alikuwa anajikaza tu asionyeshe chuki mbele ya dada yake. Bilal alikuwa wa kwanza kutoka kwenye meza. Alienda chumbani kwake. Asante kwa chakula. Omar, ongeza kidogo. Ah, madam, nashukuru nimeshiba, alisema Sam, kisha aliaga na kuingia chumbani kwake. Alifika na kujilaza kitandani akiwa anatafakari mambo yake. Mara alisikia mlango ukigongwa. Karibu, ingia, mlango uko wazi, alisema Sam, na alishuka baada ya kumwona Madam Aisha. Alitaka inuke pale kitandani. Lala tu Omari, hata usijali, aliongea Madam Aisha, kisha alikaa kitandani. Omari, samahani kwa kukuvamia usiku chumbani kwako. Bila samahani, karibu. Omari, samahani, unaweza kunipa historia yako kwa ufupi? Ndio Madam Aisha, naweza kukupatia, alisema Sam. Akatoa historia yake kama anavyowapa wengine. Hakuweza kuwa mkweli siku zote na hatujui ni kwa nini Sam anaficha maisha yake halisi, maana hata jina kabadilisha, badala ya Sam sasa anaitwa Omari. Pole sana Omari, Mungu atakutangulia, aliongea Madam Aisha. Aliongea Madam Aisha baada ya historia ya Sam, historia ya uongo, hadi machozi ya kinafiki akawa anamtoka. Historia hiyo ilimfanya Madam Aisha machozi kuanza kumtoka. Asante madam, nimeshapoa, alisema Sam. Sam alikuwa na siri yake ya kuondoka nyumbani kwao. Basi madam alikaa muda mrefu chumbani humo. Baadaye aliaga na kutoka. Wakati anatoka, Bill alikuwa anatoka chumbani kwake akielekea barazani. Alipomwona dada yake akitoka humo alijificha. Hivi sister na janja huyu, kutoka kuna kitu hapa. Saizi dada anatoka humo chumbani akiwa akavaa kanga moja. Alikuwa anajiuliza Bill wakati ambao yeye amejificha. Naam, turudi kwa mshikaji wake na Sam, yule Karim kule mtaani. Winnie? Ah, samahani bwana. Naweza nikaongea na mwenzako? Karim alikuwa na Winnie baada ya kumaliza kula kwenye ule mgahawa. Kwa saizi yuko busy Karim. Simuona kwamba kuna wateja wengi. Kwanza unataka kuongea naye nini wakati unaona mwenzako ana mimba? Tatizo lako Winnie, una wivu sana. Kuna mambo nataka tu nimuulize. Yaani unanichekesha Karim. Nikuonee wivu, hoye hai wewe. Watu tunaowataka na watu wenye pesa zao bana, aliongea Winnie. Karim na Winnie ni watu waliokuwa wamezoeana sana na walikuwa wakikutana unaweza ukacheka kwa stori zao. Eti watu wenye pesa zao. Wakati juzi nimekukuta na yule muuza maji anaowaletea hapo. Yule nani kakubanganya kwenye chochoro, alisema Karim. Winnie alimwagia maji kidogo yalikuwa yamebaki kwenye glasi. Karim alitoka nje mbio mbio huku akicheka. Yaani ukirudi hapo utanikoma. Kwanza leta hela ya chakula na kudai, alisema Winnie akiwa ndani na Karimu akiwa nje. Wateja wengine walibaki wakiwashangaa tu, maana walikuwa wamezoeana mno. Hiyo imekula kwako hiyo, alisema Karimu kisha aliondoka. Winnie, yaani wewe na huyo Karimu hamwishi kugombana, alisema Jasmini. Eti lilikuwa linataka kuongea na wewe, nimelikatalia, limeanza kunitania, alisema Winnie huku akiwa anatoa vyombo pale mezani. Alafu ninyi nimeshawaona mnapendana, sema mnashindwa tu kuambiana. Mtokee hapa nawe Jasmini. Yaani mimi nikapende mtu kafupi vile kafupi nyundo, ninapeleka wapi mimi? Alisema Winnie kisha alitoka nje kumwaga maji. Siku iliyofuata mida ya asubuhi, alikuja Karim kwenye mgahawa Mama Ole. Ah, bora tena nimekukuta Mama Kijacho, alisema Karim. Karim, umeanza utani na mimi eh?
Mimi sio kama Winnie. Mimi nitakupiga hatari. Haya bwana Mama Kija, tuache hayo. Mimi na mazungumzo na wewe kidogo. Ongea na kusikiliza Karim. Tusogee pembeni. Jini kisirani akija hapa hatutaongea cha maana, alisema Karim na Jasmine akakubali. Wakasogea pembeni. Samani, eti jina lako nani? Karim, siku zote hizi hujalijua jina langu? Huwa nalisikia lakini nasahau. Mimi naitwa Jasmine. Okay, vizuri. Kabla ya hapa ulikuwa unafanya kazi wapi? Mbona maswali mengi Karim? Samahani dada Jasmine, nilitaka kujua tu. Nilikuwa nafanya kazi za ndani kwa mzee mmoja hivi anaitwa Daniel au Baba Fina. Kuna lingine? Alisema Jasmine, kisha aliuliza na kuanza kuondoka. Aliongea kwa spidi. Karimu alibaki akimshangaa anavyoenda. Kisha kauliza, "Je, unamfahamu Omari?" Jasmine papo hapo aligeuka na kumwangalia Karimu kwa shauku fulani hivi. Alivyotaka kujibu akatokea Winnie. Yaani muda wote huu na kutafuta, kumbe upo huku na Karimu, si ndio eh? Wakati unaona muda wa wateja huu, na wewe ondoka, hebu nenda kazini kwako Karimu. Alisema Winnie na kumfukuza Karimu. Tatizo lako Winnie, kila kitu unajua sana, masiara masiara. Poa, mimi naenda. Kama utaniona tena mimi hapa. Aliongea Karimu kisha aliondoka kwa hasira. Winnie mwache kwanza na maongezi naye. Atakuwa anamjua Omari. Omari? Omari mwenyewe mimba? Ndiyo Winnie, alijibu Jasmine. Waliambiana na kuanza kuangaza huku na kule, wala hawakuweza kumwona mtu. Tatizo Winnie, wewe sijui ukoje, ona sasa Karimu atakuwa anamjua Omari. Nisamee shoga yangu, unajua Karimu najuaga tu ni mtu wa maneno mengi. Winnie, si una namba yake Karimu? Ngoja kwanza tumalize kazi. Afu tutaangalia kama hivyo. Kama sina kwake si tunapajua, tutaenda tu jioni tukifunga. Haya sawa. Walifika na kumkuta Mama Ole akiwa anahudumia wateja. Umalaya utaua mbebesho mimba juu ya mimba, eh? Alisema Mama Ole. Hakuna aliyejibu, kila mmoja alishika kazi na kujifanya kuwa bize. Msikilizaji, kwa upande wa kijana Bill, yule msanii. Ndugu zangu, yule boya ananichanganya sana. Kwanza jana nilifanikiwa kumwekea sumu kwenye chakula chake. Sister si akaja bwana na njaa zake kidogo akakifakamia kile chakula. Kingine kilichoniuma, nimemwona sister kwa macho yangu akitoka na upande wa kanga moja chumbani kwa yule boya. Yaani nimeumia kichizi yani. Bill alikuwa hakiwadithia wenzie. Wabile, masuala ya sumu tuyaache. Utaua watu wasio na hatia. Tutafute njia nyingine, aliongea rafiki yake na Bill. Naombeni mtafutie basi namba ya Fina. Sijaipata toka nipoteze simu yangu ile ya kwanza, alisema Bill. Ah, namba tu, usihofu kicha wetu, utaipata tu, alisema yule yule rafiki yake na Bill. Basi waliendelea na stori zao nyingine. Kwa upande wa Mama Queen, mama, haya maradhi mmeyafuga wenyewe. Ona leo mnavyoathirika kwa kumnyenyekea mtu, alisema Queen. Alikuwa na mama yake nyumbani kwao baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini. Mwanangu wewe acha tu maisha haya, unakuwa kama hauna vigezo vya kufanya kazi. Ndio hapo sasa, wakati wa kusoma uteseke, kazini napo uteseke. Mimi siwezi, bora tu kuhama kuliko uonekane hauna nidhamu, wakufukuze. Tutafanya hata biashara mama. Queen alikuwa akimshauri mama yake. Kwa upande wa Julius akiwa na mama yake. Mama, kwa kufanya hivyo unaona uko sahihi? Upande wa Julius alikuwa yuko na mama yake.
Kwani unataka nini hasa? Wewe niache mimi, mimi ndo naijua, alisema mama yake na Julius. Mama, lengo kumpata Queen, sio hayo mengine unayoyafanya. Julius aliendelea kuongea. Mama Julius aliondoka na kuingia chumbani kwake. Kwa upande wa Jasmini na shoga yake Winnie. Jasmini, namba ya Karimu ipo lakini haipatikani eti. Twende kwake, alisema Jasmini. Wakaondoka hadi kwa Karimu. Walimkuta mama mwenye nyumba. Shikamoo mama. Marhaba, karibuni. Mama, tulikuwa tunamuulizia mvulana anayeishi chumba hiki. Makubwa ndo mkome. Ona mimba kubwa, mabinti wazuri mnawavulia machokola eh? Mtajiju, aliongea mama huyo mwenye kidomo kweli kweli. Winnie na Jasmine walibaki wanashangaana. Mama samahani, sisi hawa watu sio wapenzi wetu. Tuna shida na Karimu. Aha. Kumbe nimeona tumbo hilo, nikajua tayari ameshawaharibu. Hapana mama. Karimu kaenda Kibaha huko mashambani. Kuna mtu alikuja kumchukua. Na yule mwenzake kuna dada alimchukua pia. Karimu anarudi lini? Sasa hayo mengine mpigieni simu, mimi sijui, alijibu mama huyo huku akiendelea kuosha vyombo. Jasmine ikabidi aulize, mama, hivi huyo mwenzake anaitwa nani? We binti, mna shida na Karimu au mwenzake? Mbona mmekuwa na maswali? Basi mama tusamee, sisi ngoja twende. Waliaga na kuanza kuondoka. Yule mwenzake sijui anaitwa Omari, sijui kitu kama hicho, alisema hivyo yule mama. Jasmine akageuka kwa kasi na kuonyesha tabasamu. Haya, tunashukuru mama, asante, tunaenda, alijibu Winnie kisha wakaondoka. Walipofika wanapoishi walianza kuongea. Jasmine, majina hufanana. Usikute Karimu alivyokuuliza kuhusu Omari. Je, kama alikuwa anakutaka? Hapana Winnie, atakuwa Omari wangu tu huyo. Na sijui alifanya nini hadi kuvunjwa mguu. Usilie, lazima tutampata tu. Winnie alikuwa akimpa moyo shoga yake. Zilipita miezi kadhaa. Omari alikuwa ameonekana kupona, lakini alikuwa akichechemea kwa mbali. Zubeda, leo kaa pembeni nikuonyeshe mapishi yangu. Kaka Omari, kuja nikuone. Na dada akiuliza nani kapika, basi ujitaje wewe mwenyewe, alisema Zubeda. Omari alianza kupika akiwa amevaa apron yake na alikuwa na usafi wa hali ya juu kwenye mazingira yake ya kupika. Kwa upande wa mtaani walionekana Winnie na Jasmini. Winnie, tumbo linazidi kuwa kubwa. Karimu mpaka leo hajarudi na hapatikani. Na mama huyo mwenye chumba cha Karimu kapangisha mtu. Unadhani Karimu anaweza kurudi kweli? Atarudi tu kuja kukomba vitu, kuja kutoa vitu vyake. Si anadaiwa kwenye kile chumba au? Hapa nimebakiza mwezi mmoja tu nijifungue. Jasmini, Mungu atakusaidia. Winnie, tatizo ni Omari. Ajui kama mimi ni mjamzito. Bora ningempata mapema. Anaweza baadaye asije kukubali akaona kama anamdanganya. Sasa unadhani tungempata vipi? Na wewe nao umekosea, kipindi mimba ndogo ungempa penzi mangi alafu uje umsingizie. Sasa ungekuwa uhangaiki. Wewe ni ronge ni suta kumpa mtu damu ya mtu mwingine. Aya, shauri lako, lakini tupitie kwa Jackie tukachukue season, alisema Winnie. Kwa upande wa Sam kwenye nyumba Madamu Aisha. Usiniambie umepika wewe. Mbona leo kiko tofauti kichakula? Dada, kwani kizuri au kibaya?
Kitamu sana. Nimeshiba lakini natamani kuendelea kula, alisema Madam Aisha. Omari alikuwa anachekea chini chini. Piga makofi kwa Omari yake dada, alisema Zubeda huku akipiga makofi. Zubeda, usitaki kuniambia Omari ndiye kapika kichakula. Kama hutaki andamana, ndiye kapika, alijibu Zubeda. Zubeda alikuwa ni msaidizi wa ndani, lakini akiishi na Madam Aisha kama mtu na mdogo wake. Omari, niazime simu yako mara moja niwasiliane na mtu, aliongea Bill. Sam bila kuuliza alimpa Bill simu na Bill alienda nayo chumbani kwake. Sam walikuwa wamekaa barazani na Madam Aisha wakipiga story. Omari, hivyo una girlfriend? Aha, mimi hapana, kwa sasa sina. Acha uongo bana. Mbona wewe mkubwa? Kwani Madam Aisha, hatuwezi tukaongelea mambo mengine hayo tukayaweka pembeni? Kama yapi? Mimi nimeshapona, nahitaji kurudi mtaani nikapambane na maisha. Sio rahisi kama unavyodhani Omari. Yaani uondoke tu kwangu? Hapana. Lakini Madam Aisha, si ulisema nikipata nafuu naondoka? Nimebadilisha uamuzi, alisema Madam Aisha akionyesha sura ya hasira. Madam Aisha alikuwa anamjua Omari vizuri sana. Siku ya sherehe ya Fina alikuwepo na alikuwa na video ya Omari akiimba na kucheza. Hivyo siku alipopigwa simu na Karimu, alimwona Omari, alimfananisha, na aliporudi nyumbani aliangalia video hiyo kwa makini, ndipo alipokuja kujua kwamba ni kweli ni huyo huyo Omari. Zubeda, kijana mwenyewe ndio huyu nilokuambia kipindi kile. Lazima nimlete hapa kwa njia ya kumsaidia. Nampenda sana. Najua lazima aje maana na maisha magumu. Kumbe hivyo ndivyo ilivyokuwa. Madam Aisha alirudi nyuma kimawazo. Madam vipi, mbona kama umezubaa? Sam alimsemesha Madam Aisha. Madam Aisha alishtuka kama mtu aliguswa na jani. Hapana Omari, usiku mwema, tutaongea vizuri kesho, aliaga Madam Aisha, kisha aliondoka. Sam alibaki na shangaa tu asielewe nini kinachoendelea. Baadaye alionekana yule kijana Bill ambaye ni msanii anarudisha simu ya Sam. Hatukujua alikuwa na kazi gani na hiyo simu. Kwa upande wa Queen, mama, hebu ona kuna mtu ananitishia kwenye message. Eti anasema nisimdhuru damu yake sijui. Namuuliza ni nani hataki kutaja jina. Nikimpigia pokea anasema tu chat. Akasema eti ananifanya kitu kibaya. Sitokuja kumsahau. Queen alikuwa akimsomea mama yake message alizokuwa akichati na mtu asimfahamu. Umeangalia jina lake la usajili? Ndiyo mama. Ni la kike, sijui Aisha nani, sijui nani huko mbeleni. Kalale. Kesho kutoka kliniki tutajua cha kufanya, alisema mama Queen. Naam, kwa upande wa kijana Sam. Kesho yake palipokucha, Sam alitoka na kuelekea kwa mama Ole, yule muuza chakula. Omari, karibu sana, pole na matatizo. Winnie alimkaribisha huku akimpa pole. Asante za hapa. Mzuri, lakini mna dhambi nyie. Dhambi gani tena? Yaani wewe umepotea na mwenzako ndo kabisa hapatikani hata kwenye simu. Hata usijali, na hisi kesho kutwa atarudi, hata usijali na mtakuwa mtamuona kila siku. Lakini umependeza, kama ulikuwa una matatizo. Mbona kawaida tu. Ehe, Omari, nimekumbuka. Unamjua Sakina? Sakina? Eti Sakina. Jasmine unamjua? Unaweza kuniambia Jasmine huyu yuko vipi na anaishi wapi? Ni mweupe.
Anapenda kuvaa shungi, alikuwa anafanya kazi za ndani kwa mzee mmoja hivi Masaki anaitwa Daniel. Ndio namjua, yuko wapi? Twende unipeleke basi. Oh Mungu wangu, asante sana Jasmine wangu, nimekupata sasa. Punguza pressure wewe. Subiri nimalize kazi. Siku zote unakujaga hapa, mbona yupo? Leo hajaja kwa sababu muda wote wale anajifungua. Kumbe kaolewa na ana mimba kapewa. Basi haina haja ya kwenda. Una uhakika unachokisema? Sasa mimba ataipata bila mwanaume? Kawa Bikira Maria. Omari, wewe subiri twende huko huko ndio utajua mbivu na mbichi. Baada ya muda walienda na kumkuta Jasmine akihangaika na uchungu, ilibidi wambebe mpaka hospitalini. Walikuwa wamekaa nje kwenye viti, Sam na Winnie. Sam simu yake ilikuwa ikipigwa muda mrefu lakini hapokei. Daktari akaja. Wewe ndo mwenye mke? Daktari aliuliza. Sam alimwangalia Winnie machoni. Winnie alimkonyeza. Ya, ndo mimi dokta. Mbona haujiamini? Mbona niko sawa dokta? Njoo ofisini kwangu. Sam ilibidi amfuate yule dokta. Msikilizaji, kwa upande wa Queen, Queen alikuwa akitoka kliniki, alikuwa kakodi bajaji. Kaka, unanipeleka wapi jamani? Alisema Queen, lakini dereva huyo bajaji hakujibu. Alifika kwenye nyumba moja iliyokuwa ina fensi kubwa. Walikuta watu wanne nje ya geti hilo, kisha akasimama. Kaka vipi, mbona sikuelewi unanileta huku? Alihoji Queen kabla hata jamaa huyo hajajibu. Zile njemba zilikuja na kumtoa Queen kwenye ile bajaji. Niacheni, nimefanya nini kwani? Queen alikuwa akipiga kelele huku akimpeleka ndani. Walifika wakamfunga kamba kwenye kiti. Jamani, mimi nimewafanya nini? Angalieni hali yangu, mimi ni mjamzito. Hata sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na hicho kiumbe, aliongea jamaa mmoja aliyepewa bahasha na Madam Sinta. Mwacheni kwanza, tumtese, mambo mengine kesho, alisema jamaa huyo. Kwa upande wa Mama Queen, baada ya kuona muda unaenda, alianza kumtafuta mwanae kwenye simu, lakini ilikuwa inaita bila kupokelewa. Aliingia chumbani kwa Queen, alikuta simu ya Queen ikiwa imechomekwa kwenye chaji. Labda atakuwa kapitia kwa Fina, mama yake Queen aliwaza, kisha akarudi jikoni kuendelea na mambo yake. Naam, kwa upande wa familia kina Fina, alionekana baba Fina alikuwa amekaa barazani akisoma gazeti. Maisha yao yalikuwa na ugumu na alikuwa ameelezea familia yake swala la kusimamishwa kazi na kufukuzwa kazi kabisa. Hivyo kwa sasa walikuwa wamezoea maisha hayo. Kwa sasa mama yake Fina ndiye aliyekuwa akiilisha familia kwa kazi yake ya kupamba na kutengeneza keki kwenye masherehe. Fina binti yangu, njoo uone watu wenye bahati zao. Baba Fina alimuita Fina aliyekuja kutoka nje. Baba, kuna nini kwani? Yule bilionea wa Marekani kapiga jiwe lingine lenye thamani ya bilioni 16. Baba, kuna watu wana bahati sana. Si ndio yule bilionea yule nani yule Msukuma mwanzo alikuwa akiishi Mwanza sijui. Ndio huyo anaitwa Alfred Samuel. Sawa baba, ngoja nimalize basi kupika, nilikuwa napika nje. Mwanangu Fina. Siamini kama umetulia mwanangu. Mwanzo hata kijiko ulikuwa huwezi kuosha. Baba, hauwezi ukaolewa na mwanaume kama hujui kupika. Atakucheka huyo mwanaume. Naam, turudi kwa Sam kule hospitalini. Bwana kijana, hongera sana, lakini pia pole sana, alisema daktari. Sam alianza kufurahi, lakini furaha yake ilikatishwa na neno la mwisho la daktari ya kwamba pole sana. Dokta, hapo kidogo umenichanganya. Hongera na pole kivipi?
Alisema Sam, lakini Sam bado hajapata uhakika au hajaelezwa na Jasmine kama kweli ilikuwa mimbani yake, maana walimkuta Jasmine akiwa kwenye hali ya uchungu. Ndugu yangu, mtoto yuko salama, lakini kuna shida kidogo kwa upande wa mama yake. Shida gani tena hiyo dokta, mbona sikuelewi? Ni tatizo la kawaida ambalo hutokea kwa wazazi. Mke wako kapata kichaa cha uzazi. Daktari, Jasmine wangu kawa mwehu. Tulia kwanza, sio mwehu. Tatizo dogo linatokea kwa upande wa wazazi wanapokuwa wanajifungua. Baada ya muda atakaa sawa, na kuna dawa hapa tutakupatia, atakuwa anaitumia. Samani dokta, naweza kumwona? Kwa saizi hauruhusiwi kumwona, baadaye utamwona tu, alisema daktari huyo. Sam alitoka nje na kumfikisha habari hizo Winnie. Winnie aliyekuwa nje naye alisikitika sana Winnie. Kwa upande wa Madam Sinta, alikuwa nyumbani kwake, alipokea simu. Alikuwa akihitajika hospitalini haraka sana. Alichukua gari yake na kuelekea hospitalini alipokuwa anahitajika. Hakuamini baada ya kukuta mwanae yuko hoi hospitalini. Madam, mwanao kapata ajali ya gari. Kwa mujibu waliomleta hapa wamedai kwamba kagonga mti. Tumempima kapata shida kwenye kiuno. Bado tujampa huduma yoyote zaidi ya hiyo drip, alisema daktari, lakini alionekana kama bado alikuwa akitoa maelekezo. Kwa nini msimpe huduma ya kueleweka mwanangu? Alifoka Madam Sinta. Mama, mwanao alikuwa kalewa, ndio maana tumemwekea drip ya kukata sumu ili tuanze matibabu, aliongea dokta. Mama Julius alionekana kuwa mpole baada ya kuja juu mwanzo. Majira ya usiku wa saa 6, Samuel alionekana akirudi nyumbani. Muda huo Madam Aisha alikuwa barazani. Alionekana kumsubiri Omari, maana muda wote alikuwa akiangalia saa. Aliposikia mlinzi anafungua geti, Madam Aisha alifunua pazia na kuchungulia kupitia dirishani. Alimuona Omari. Madam Aisha alikimbilia chumbani kwake haraka haraka. Sam aliingia ndani kisha alikaa kwenye sofa kwa kujitupia, ni kama mtu vile aliyechoka na alionekana kuwa na msongo wa mawazo. Baada ya muda kidogo, Madam Aisha alitoka ndani huku akipikicha pikicha macho yake, huku akipiga miayo mingi sana, ni kama mtu aliyetoka kulala hivi. Omari, mpaka saizi ulikuwa wapi jamani? Mbaya zaidi hata simu zako hupokei. Sasa mpaka tunaingiwa na hofu hapa nyumbani, alisema Madam Aisha huku akiwa anakaa kwenye mguu wa sofa. Nisamehe sana maana sikuwa sawa. Haya, niambie umepatwa na nini mwenzetu? Kuna dada mmoja ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Nimekutana naye akiwa na matatizo, alikuwa ni mjamzito kajifungua salama, lakini kapatwa na kichaa cha uzazi. Muda wote nilikuwa huko hospitalini. Yaani Sam, mtu uliyekuwa ukifanya naye kazi ndio kuweke biza ushindwe kupokea simu zangu? Kwani aliyempa mimba yuko wapi? Nisingeweza kumwacha, maana ni mtu alionyesha pia wema kwangu. Hata nipatapo matatizo alionyesha wema. Kuhusu aliyemzalisha siwezi kumjua. Okay, njoo ile tutaongea kesho, alisema Madam Aisha kwa sauti ya chini chini. Kesho naondoka mapema sana, maana anaweza karuhusiwa. Kwani anakaa wapi? Yuko na chumba kimoja na rafiki yake. Kesho mapema tutaenda wote basi nikamuone tuone tunamsaidiaje, alisema Madam Aisha. Sam alionekana kufurahi mno. Msikilizaji, ilipita wiki moja, Madam Aisha alimchukua Jasmini pamoja na mwanae na kwenda kuishi naye kwake. Wewe chizi, acha kuchezea chakula, alikuwa Zubeda akimzuia. Wewe haujui kupika, muone kwanza. Mimi mwenzako nina mume wangu, mtoto wa rais, alikuwa akiongea Jasmini.
Sam alikuwa amekaa barazani na Winnie alikuja kuwasalimia siku hiyo. Kwa upande mwingine, mama yake Queen alipeleka simu ya Queen polisi na kuwaonyesha message za mwisho alizokuwa amechati nazo. Yaani nahisi huyu mtu ndo atakuwa anajua mwanangu alipo, alisema mama Queen kituo cha polisi. Mama, ondoa shaka, ngoja tuichukue namba tumpigie, alisema askari aliyekuwa na shauri hilo la upotevu wa Queen. Mama, simu inaita, ngoja tusubiri. Halo, unaongea na Afande Bisi kutoka kituo cha Kijitonyama. Ndio afande, nakusikiliza. Nilikuwa nakuomba ufike kituoni hapa Kijitonyama. Kuna shida gani afande? Ukija utajua huko huko, aliongea afande. Sam alikata simu na kubaki kaishika mkononi kama kuna jambo vile anatafakari. Omari, kuna tatizo? Aliuliza Winnie. Eti inahitajika kituo cha polisi. Kuna shida gani kwani na umefanya nini? Sijui, ndio naenda kuwasikiliza, alisema Sam, kisha alimuita Zubeda na kumweleza wapi anaenda. Kaka Omari, kama kutakuwa kuna tatizo useme mapema, alisema Zubeda. Sam aliondoka mpaka kituoni. Alipofika aliombwa simu na afande na kuzikuta message ambazo zilizokuwa zimetumwa kwenda kwa Queen. Kijana, unamjua Queen? Ndio namjua. Ni nani yako? Queen ni rafiki yangu tu. Sawa. Hizi message mbona zinaonyesha kwamba ninyi ni wapenzi na ana mimba yako. Afande, message gani? Alafu Queen na muda sijaonana naye, mbona wala hata namba yake sina. Kijana, usitutanie. Hizi message kwenye simu yako. Afande alimpa simu Sam. Sam alishangaa baada ya kuziona message hizo na alishindwa kujua nani kaziandika. Kwani Queen kafanya nini afande? Afande, mchukue jamaa. Mweke ndani kwanza. Anajifanya ile kilichotokea, alisema afande aliyekuwa akimhoji Sam. Walimchukua Sam na kumfungia lock up huku akiwa hajui nini tatizo. Afande, basi naomba nifanye mawasiliano na nyumbani niwajulishe kilichonikuta huku. Toa fujo kenge maji wewe, alijibu afande, kisha alifunga na kufuli mlango. Mama usijali, mtuhumiwa wa kwanza atakayetusaidia tumempata. Sawa baba, mimi ngoja niondoke. Kitakachojili tutakuwa tunajuzana, alisema mama Queen, kisha aliondoka. Kwa upande wa Billy, alikuwa yupo kijiweni na wenzake walikuwa wakiongea habari mbalimbali. Wa jamani, yani nikifikiria kurudi home mnachoka kabisa. Yani kuna kichana mwanae, yani ana shida. Dada sijui yule bwege kampata nini sijui, hata sielewi. Yani siku hizi nyumbani kumebadilika kabisa yani, alisema Billy. Billy, ulisema kuna mtu alikupa mchongo. Kuna demu unayemfahamu anataka kumteka. Na umesema demu huyo ana mimba. Na alikuwa anatoka na huyo boya wa maskani yenu, si ndio? Ulisema unataka umuingize kwenye kesi. Vipi, umefikia wapi? Aliuliza mmoja wa rafiki wa Billy. Siku ile mbona nilimaliza mchezo, nikachukua simu yake nikamtumia message demu za vitisho. Kwa muda wote ule kinanuka mzee. Nakukubali mchizi wangu, hujawahi kushindwa na kitu wewe, aliongea rafiki yake huyo, kisha aligonga tano. Kwenye nyumba aliyokuwa ametekwa Queen. Jamani, nimewakosea nini? Mbona msemi kitu lakini? Hebu toa fujo, kaba mkubwa, acha kelele, alifoka jamaa mmoja aliyekuwa amejaa mwili hatari. Kwa nini huyu mama apokee simu? Toka tumpigie simu ya kumteka hajapokea mpaka leo, alisema jamaa huyo aliyekuwa kajaa mwili. Lakini Bige, si kinajulikana cha kufanya?
Alisema mtu aliyekuwa akiongea naye. Mimba nayo kubwa, kama sio miezi 9 basi ni miezi 8. Tunaitoka kutumia nini sasa? Aliuliza Bigi kama wanavyomuita wenyewe. Hapa ni kumpiga mangumi na mateke tumboni, itatoka tu hiyo. Alitoa wazo lake mwenzake, wakaanza kumpiga Queen. Queen alikuwa analia. Upande wa hospitalini, Mama Julius alikuwa akiongea na daktari. Mama, mwanao sasa hivi anaendelea vizuri. Wiki ijayo na imani tutampa ruhusa. Asante Mungu. Nilikuwa na wasiwasi sana dokta, alisema Mama Julius alionekana kuwa na furaha. Lakini mama, kuna tatizo alilolipata kwenye kiuno chake baada ya kuvunjika. Tatizo gani hilo dokta? Mama, mwanao hatoweza tena kushiriki tendo la ndoa. Dokta, yani atakuwa hivyo maisha yake yote? Ndiyo mama. Cha kushukuru ni uhai, alijibu daktari. Mama Julius alilia, alifuta machozi na kwenda kumuona mwanae. Julius mwanangu, nilikukataza kunywa pombe. Umeona madhara yake sasa mwanangu? Mama, nilipata taarifa zilizonipa furaha, nikajiona mwanaume. Hivyo nikaenda kusherehekea mama. Taarifa gani hizo mwanangu? Taarifa gani? Au ile tenda imetiki? Mama, tenda wapi? Muda sio mrefu unaitwa bibi na mimi naitwa baba. Hongera mwanangu. Mkamwana huyo ni nani? Mama, mimi nitakuwa na nani mwingine zaidi ya Queen? Queen nilitembea naye kipindi nimeondoka nyumbani. Sikio tulilewa tukajikuta tumelala. Lakini alipojigundua na mimba alinificha. Siku ya ajali ndo aliona bora tu aniambie, na akakubali kwamba nimuoe. Aliongea Julius akiwa na furaha zote, lakini mama Julius alibaki mdomo wazi asiamini anachokisikia. Julius mwanangu, umesema Queen ndo ana mimba yako? Aliuliza mama Julius, huku akionekana macho yake akitaka kutokwa na machozi. Mama, mwanangu akiwa wa kiume nitampa jina la marehemu baba, akiwa wa kike atachukua jina lako la Sinta. Julius alikuwa akiongea na mama yake, lakini mama yake hakuwepo hapo kimawazo. Alijikuta akitoka nje kwa kasi huku akitoa simu yake mkononi. Aliangalia namba kisha akapiga. Halo, Carlos, hebu mwacheni huyo binti, msimfanye chochote huyo. Ah, too late mama, too late. Siku zote tunakupigia simu upokei. Aliongea Carlos. Mama Julius alianza kufoka huku akilia. Yaani nyinyi wajinga kubwa tena, hamna akili nyinyi. Mama, wewe ongea yote. Kikubwa tunachotaka ni pesa zilizobaki. Imeisha hiyo, msitegemee chochote kutoka kwangu, alisema Mama Julius kisha alikata ile simu. Oa, hivi mama anatuchukuliaje sisi? Si ndio anatuchukulia poa eti? Ah, kwani analeta mambo hiyo gani mzee? Anadai eti hatulipi pesa iliyobaki. Kumbe bala letu alijui huyo eh? Oya. Kwanza tumbebe tukamtupe, asije kufa hapa tukapata msala. Carlos aliwaambia wenzake walimpakia Queen kwenye gari, alikuwa akitokwa na damu nyingi sana sehemu za siri. Walienda kumtupa pembezoni mwa bahari. Msikilizaji, kwa upande wa Fina, Fina alikuwa amebadilika sana na alikuwa akifanya juhudi za wapi Omari anaweza kumpata. Baba yake alikuwa na mashamba Bagamoyo, hivyo alipata kiasi kidogo cha pesa, alikwenda kulima huko. Hapo hapo alijitokeza mtu aliyetaka kumuoa Fina.
lakini Fina alikataa kabisa. Fina mwanangu, kwa nini unakataa kuolewa kisa Omari? Unajuaje kama hajaoa? Mama, naomba mniache tu mimi. Huyo ndiye chaguo langu, alisema Fina. Huo ndio uliokuwa ugomvi wake na mama yake siku zote. Naam. Turudi kwa Madamu Aisha. Usiku ulikuwa umeingia. Madamu Aisha alikuwa karudi nyumbani kwake, alikuwa kakaa barazani akiangalia habari. Alimuita Zubeda na kumuulizia Omari. Dada, Omari alihitajika kituo cha polisi lakini mpaka sasa kimya hajarudi, alisema Zubeda. Madamu Aisha alichukua simu yake na kumpigia. Hapatikani eti. Aliulizia kituo alichopelekwa, aliambiwa ni wapi na Zubeda. Haraka haraka Madamu Aisha aliondoka mpaka kituo cha Kijitonyama. Samahani afande, kuna ndugu yangu nimekuja kumuona hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Omari. Yupo ndani kwa kosa la kumteka mtu nyara. Kumteka mtu kivipi afande, sijakuelewa. Dada, njoo kesho utajua vizuri. Huu ni usiku na sio muda wa kuanza kuhadithiana. Nimekuelezea yuko ndani. Alitoka askari huyo. Madamu Aisha alirudi nyumbani. Kesho yake asubuhi na mapema Madamu Aisha alirudi na kutaka kumtolea zamana, lakini haikuwa rahisi. Zilipita wiki tatu na Omari alikuwa kapanda mahakamani ni mara moja kwa kosa la kumteka Queen, na alikuwa mahabusu akisota. Maskini mimi nafungwa kwa kosa nisilolijua. Najua napotelea ndani na namba za wazazi wangu sina. Ningejaribu kuambia wangenisaidia kwa hili. Alikuwa mahabusu akiyawaza hayo Sam. Msikilizaji, kwa upande wa yule bidada Queen aliokotwa na mama mmoja akampeleka hospitali, na alikuwa amepata nafuu, maana alipoteza fahamu ndani ya wiki moja, na akapata fahamu akili yake ilikuwa bado haiko vizuri. Nesi, kuna nini? Nimefikaje hapo wakati mimi nilikuwa nimelala nyumbani? Aliinuka kitandani Queen na kuanza kuongea na nesi. Dada, tulia kwanza upumzike, alisema nesi huyo. Baadaye alikuja aliyemuokota Queen, alikuwa ni mama Ole yule muuza chakula. Mgonjwa wako kazinduka, lakini kwa sasa amepumzika. Sema kumbukumbu kapoteza kidogo kwa sasa, kapoteza kwa sababu amepoteza fahamu kwa muda mrefu, lakini kumbukumbu zitakuwa zinarudi taratibu. Mama Ole alikuwa akiambiwa na daktari. Sawa daktari, ngoja nisubiri amke nimuone, alisema Mama Ole. Kwa upande wa Madam Aisha alienda kumwona Sam mahabusu. Vipi Jasmine anaendeleaje? Yaani sitaki hata kumsikia. Kafanyaje? Kapona, alivyoona hata shukrani katoroka kaniibia, alisema Madam Aisha, lakini Sam alicheka kidogo. Hapana, sikubaliani na wewe. Jasmine hawezi kukufanyia hivyo. Utajijua sasa. Mimi ndo nakwambia wewe unabisha. Basi sio ugomvi. Bwana nisikilize, mimi sidhani kama nitakuja tena hapa. Nimepoteza muda wangu kufuatilia kesi yako. Nimeona ngumu, ni lazima tu ufungwe tu Omari. Nashukuru kwa msaada wako. Toka mwanzo mpaka sasa. Sina cha kukulipa zaidi ya kukuombea. Mungu akupe moyo huo huo na kuzidisha kipato, alisema Sam. Kisha aliondoka na kurudi kwa watuhumiwa wenzake. Madam Aisha naye aliondoka na kuelekea kwake. Alimkuta Billy akiwa na Zubeda wamekaa mbele ya nyumba kwa ndani ya fence. Dada, endapo nimekukubali kumfukuza yule chizi. Maana tulishindwa kabisa kujiachia wakati upo kwetu. Na huyo mfungwa naye nimetoka kumchana.
Maana najua atafungwa tu. Yaani nimefurahi yule boy alikuwa ananiuzi kichizi humu ndani yani, alisema Billy. Kisha Madam Aisha akasema, jamani kuishi na maskini kazi sana. Yaani mdogo wangu tunashukuru Mungu katushusha kwenye familia yenye maisha. Yaani sitaki tena kuishi kwangu na maskini hawa, alisema Madam Aisha maneno hayo. Kwa upande wa Jasmini, yeye pamoja na mtoto wake aliweza kurudi kwa Winnie, na alikuwa akiendelea na kazi huku akimlea mtoto wake. Mama Ole alikuwa ni mama mwenye roho nzuri sana, hivyo aliishi nao kama wanaye. Mama, mgonjwa wako anaendeleaje? Alipata nafuu, lakini nimemkuta kalala, nikamwacha pumzika, atarudi baadaye, alijibu Mama Ole. Mara simu ya mkononi ya Winnie sikaita bwana. Halo, nani mwenzangu? Mimi Karim. Na imani nazungumza na Winnie. Ehe, wewe Karim, umepotelea wapi? Bwana maisha, lakini niko njiani nakuja, nimepata taarifa kwamba Omari yuko ndani. Karim alimsimulia Winnie kila kitu hadi Omari kuwa kizuizini. Usilie Jasmini. Naam, ni Winnie huyo huyo. Baada ya kumhadithia Jasmini, alianza kuangusha kilio. Winnie, mbona kila siku sisi, sasa leo Omari akifungwa na kuwa mgeni wa nani mimi? Aliongea Jasmini huku akiwa analia. Usilie, ngoja Karimu aje tukamuone, aliongea Winnie. Na kweli baada ya siku mbili walienda kumuona. Pole Omari. Kwa hiyo Queen haonekani, ndio ameona wakushika wewe, aliongea Jasmini. Ndio, kuna mtu kanichezea mchezo Jasmini. Omari, mtoto bado sijampa jina. Omari alimwangalia mtoto alikuwa amelala. Siku zote katika maisha yako ukimwangalia mtoto huyo basi utanikumbuka, maana naenda kufungwa kifungo cha maisha. Ataitwa Faraja, Faraja Samueli. Aliongea maneno hayo kidogo ambayo yalimliza Jasmini. Usiongee hivyo Omari. Na kwa nini umemuita Samueli na sio Omari? Yote ni majina yangu. La Samueli ni la marehemu babu yangu, alisema Omari, kisha akamwangalia Karim. Karim, na imani utaniangalizia familia yangu, alisema Sam. Muda ulikuwa umeisha, hivyo alifukuzwa na askari pale magerezani. Baada ya wiki moja alionekana Queen akiruhusiwa hospitalini akiwa bado hajarejesha kumbukumbu zake. Mama Ole alimpeleka nyumbani kwake. Ma, na mimi leo nataka kwenda wote unapofanyia kazi, alisema Queen akimwambia Mama Ole. Lakini Mama Ole alikuwa amwiti Queen, alikuwa anamuita Zawadi. Ni kwa sababu alikuwa hamjui jina. Alipomwokota na vile alivyokuwa kapoteza fahamu, ilibidi hospitalini amwandikishe kwa jina la Zawadi. Jiandae twende sasa. Queen alijiandaa kisha waliondoka na Mama Ole. Walipofika, Queen alikutanisha macho yake na Jasmini, lakini Queen alimsalimia kisha alimpotezea. Jasmini alibaki anamtazama Queen kisha akamuita Queen. Queen aligeuka nyuma. Alijua labda anayeitwa yupo nyuma yake, lakini kumbe Jasmini alikuwa akimuita yeye. Wewe dada, mimi naitwa Zawadi. Mimi nakufahamu wewe ni Queen, rafiki yake na dada Fina. Fina? Fina ndo nani? Aliuliza Queen. Jasmine, unamfahamu huyo? Aliuliza Mama Ole. Ndio namfahamu kabisa. Rafiki yake na dada Fina huyu. Na huyu ndo chanzo cha Omari kuwa ndani, aliongea Jasmini. Queen alizidi kushangaa kusikia jina la Omari. Mbona siwaelewi, Omari ndio nani?
Aliuliza tena Queen. Jasmine, huyu hayuko sawa, kama inawezekana twende kwao, alisema Mama Ole. Kwa usipojui sema hapa na namba ya dada Fina, ngoja tumpigie, alisema Jasmine. Alichukua simu yake, alipiga zaidi ya mara 10, lakini simu yake haikupokelewa. Mama, hapokei simu. Twende basi anapokaa. Walihama na sijui walikohamia. Mama, huyu ndiye atakayemwokoa Omari kwenye kesi hii, maana yeye ndiye aliyekuwa akitafutwa. Queen, mimi naitwa Jasmine. Nilikuwa mfanyakazi wa kina Fina. Tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Omari. Ulikuwa unapenda kumjia pale nyumbani. Jasmine alijitahidi kumuelewesha Queen, lakini kwa upande wa Queen hata mmoja hakuna lililomwingia. Najitahidi kukumbuka, lakini hata moja unaloniambia sioni nikilikumbuka. Bado sijakuelewa, aliongea Queen. Jasmine alianza kudondoka na chozi. Mara simu ya Jasmine iliita kuangalia jina ni namba ile aliyoipiga zaidi ya mara 10. Alikuta kaisave dada Fina. Halo dada Fina. Alipokea na kuongea. Halo, nani mwenzangu? Jasmine alikaa kimya kidogo baada ya kusikia sauti ya kiume. Samahani kaka, nilikuwa na mambo mwenye simu. Dada, unamtaka mwenye simu gani? Wakati mimi ndo mwenye simu. Mbona hii namba ni ya dadangu Fina? Hapana, Fina mimi simfahamu. Labda Fina wa wapi? Fina anaishi Dar, alisema Jasmine, huku wote wakiwa wanamwangalia Jasmine. Simjui dada, utakuwa umekosea namba. Mimi nipo Bukoba, hata Dar sija kufika. Haya kaka. Eti sio dada Fina wakati namba yake ni hii mimi naijua. Kwani una muda gani haujawasiliana naye? Toka nitoke pale sijawahi kuwasiliana naye. Unajua kama alipoteza simu, unajuaje? Umekaa muda mrefu kuanzia miezi miwili na kuendelea bila kujua nini ambacho kinaendelea. Usikute mtandao wa hiyo kampuni umeamua kumpa mtu mwingine. Basi huenda ikawa hivyo. Naam. Basi waliishi hivyo na kila muda Jasmine alijitahidi sana kumkumbusha Queen, lakini wapi? Queen wala hakuna alichoweza kukumbuka. Ulipita mwezi mmoja na wiki kadhaa. Karim alikuja na wazo na wote walikubaliana nalo kwamba waende polisi kule kule mama yake alipoenda kufungua mashtaka ya kutoweka kwa mwanae. Walienda wote isipokuwa Winnie alibaki kwenye mgahawa. Walipofika Mama Ole alitoa maelekezo yaliyojitosheleza na polisi walimuelewa. Walifanya mawasiliano na mama yake na alitakiwa kituoni hapo. Mama, je, huyu ndio mwanao? Aliuliza afande. Mama Queen alimtazama mara mbili mbili asiamini macho yake. Queen alikuwa kachakaa na uwezi amini kama ndo yeye. Ndio, ni yeye mwanangu Queen. Alifurahi na kwenda kumkumbatia, lakini Queen alibaki kumshangaa. Wewe vipi, mbona unanikumbatia, unanijua mimi? Mama, subiri kidogo. Mwanao kapata tatizo la kupoteza kumbukumbu. Afande, mwanangu alikuwa na mimba toka kipindi kile, najua atakuwa kajifungua mtoto. Yuko wapi? Ni kweli nilimwokota akiwa mjamzito. Alikuwa kazimia, nilipompeleka hospitalini walipompima walidai mtoto kafia tumboni na alifanya operation na kutolewa yule mtoto. Alidakia Mama Ole. Mama yake Queen alilia sana aliposikia hizo taarifa. Alimchukua mwanae mpaka nyumbani, japo haikuwa rahisi kuondoka naye hadi polisi walipombeba kwa nguvu. Jasmine alienda mahakamani kuongea na hakimu. Hakimu, yule mtu aliyepotea kapatikana. Sawa, kapatikana. Tutathibitisha vipi kama ndio yeye? Polisi watatusaidia kwa hili, na mama yake pamoja na yeye mwenyewe atakuja naye, alisema Jasmine. Basi siku iliyofuata walienda na polisi aliyekuwa akipeleleza kesi hiyo pamoja na mama Queen na mama Ole mwenyewe na Queen mwenyewe. Sawa, nimeshaelewa, lakini hapa kuna shida. Mhusika akapoteza kumbukumbu na hukumu wiki ijayo itatakiwa aje mahakamani athibitishe kuwa ni nani aliyemfanyia kitendo cha kumtesa. Akimtaja kama sio yeye tuliyemkamata basi atakuwa huru, alisema hakimu. Baba, wasikusumbue. Mimi na uhakika aliyemteka mwanangu na kumfanyia unyama huyo ni huyu huyu kijana, alisema Mama Queen. Hakimu alikuwa hana cha kuwasaidia. Aliwaomba waondoke, kama atapata kumbukumbu basi siku ya hukumu afike mahakamani, la sivyo aliyeshikwa na kosa hilo atatuhumiwa. Wote waliondoka. Upande wa Jasmini na Karim walikuwa wametawaliwa na huzuni kubwa sana. Majira ya saa 2 za usiku, nyumbani kwa Madam Sita, Carlos na wenzake walibisha hodi na Madam Sita alienda kufungua. Mmefuata nini kwangu? Tumefuata pesa yetu. Pesa kwa kazi gani? Madamu hautujui eh? Au haujui kitu tulichokifanya? Ah, Carlos, hebu fanya kilichokuleta, mbona unachelewesha zigo babu? Mmoja wapo alisema, na ndipo Carlos alitoa sindano kwenye mfuko wa koti na kumchoma shingoni Madam Sinta. Alianguka chini na kuanza kurusharusha miguu. Carlos na wenzako walitoka pale haraka na kuondoka. Baada ya dakika 10, kutokana na Julius aliingia na kumkuta mama yake yuko chini. Mama, mama, kuna nini? Alimuita mama yake huku akimwamsha, ndipo alipoiona sindano shingoni. Alimnyanyua na kumpakiza kwenye gari na kumkimbiza hospitalini. Alimfikisha, alipata matibabu. Julius alikuwa akasimama nje akitembea tembea huku na huko kama mwimba ngonjera. Baada ya muda daktari alitoka na kumuita Julius ofisini kwake. Huyu mgonjwa ni nani yako? Ni mama yangu, Julius alijibu kwa kutetemeka. Daktari alivua miwani kisha alichukua kitambaa na kujifuta machoni, kisha akashusha pumzi. Mamako amechomwa sindano ya sumu. Kwa hiyo hali yake inaendeleaje dokta? Kupona atapona, lakini kuna asilimia kubwa sana ya mamako kuparalyze kutokana na sumu aliyochomwa. Nashukuru dokta kwa taarifa, alisema Julius kisha akatoka kwenye chumba cha daktari. Naam, turudi upande wa Jasmini. Winnie, nimekuwa na bahati mbaya sana. Omari anafungwa na kesi hiyo, sio ndogo. Usikate tamaa Jasmini, zaidi kumwomba tu Mungu atakusaidia, alimjibu Winnie. Walikuwa kwenye kibarua chao cha kuuza chakula kwa Mama Ole. Alafu Winnie, mbona mwanangu anachemka sana siku hizi usiku na kupumua kwa shida? Jumatatu mpeleke hospitali ukajua tatizo nini, alisema Winnie. Kwa upande wa Queen alikuwa bado hajarejewa na kumbukumbu. Hivyo mama, mimi kwa nini mimi nimefanya nini? Mara mnipeleke huku mara kule, mara niitwe Queen, mara Zawadi, mimi siwaelewi mjue. We mtoto wangu wewe unaitwa Queen. Sema Omari alikuteka, sijui kwa kufanya nini. Kwani huyo Omari ndio nani? Nasikia tu Omari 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 Omari. Mjinga mmoja hivi alikuwa mfanyakazi wa rafiki yako Fina. Na wewe Fina ndo nani? Queen, taratibu utakumbuka tu vitu vyote. Sidhani, maana najaribu kufikiria hadi kichwa kinaniuma, siwezi kukumbuka. Nenda ukapumzike, niandae chakula. Kikiwa tayari nitakuja kukuamsha, alisema mama Queen. Queen aliondoka na kuingia chumbani kwake. Toka amefika kwenye nyumba hiyo, mazingira kwa upande wake aliona ni mageni. Alipofika chumbani alianza kukagua vitu kwenye drawer ya kabati. Alitoa bahasha iliyokuwa na makaratasi mbalimbali, ikiwemo vyeti vyake vyote vya elimu tofauti tofauti. Hii picha ni mimi na jina panaona ni Queen Damian. Sawa, mbona hakuna ninachokumbuka? Mungu wangu, mimi ni nani? Nimepatwa na nini? Yote hayo yalikuwa akitembea kwenye kichwa cha Queen huku akiendelea kupekua pekua. Baada ya kusoma vitu vingi, alichukua simu yake aliyopewa na mama yake baada ya kuiacha. Siku aliyoiacha ndipo alipopatwa na tukio. Alifungua upande wa picha, aliona picha nyingi, lakini kuna picha zilikuwa akijirudia mtu mmoja, na kila picha alikuwa naye wakijiself. Queen alichukua simu hadi kwa mama yake. Mama yake alikuwa yuko jikoni. Ma, eti mvulana ni nani? Mbona nimepiga naye picha nyingi na mazingira ni ya siku tofauti? Aliuliza Queen. Mama yake alichukua simu na kuangalia. Huyu ndiye aliyekuteka na Kwa riba ya Queen. Yuko wapi? Yuko Segerea huko. Na Jumatano ndo hukumu yake. Segerea ndo wapi? Gerezani, alisema Mama Queen. Queen hakujibu chochote, aliondoka na kurudi chumbani. Haiwezekani mtu anaonekana niko naye hivi karibu kwamba kaniteka mimi? Hapana, alijiuliza Queen na kujijibu yeye mwenyewe. Msikilizaji, je, nini kitaweza kuendelea? Kumbukumbu za Queen bado hazijarudi, lakini pia mtoto wa Jasmine naye anaumwa, lakini kule mahabusu Sam amewekwa ndani. Je, siku ya hukumu Sam akisimamishwa, Queen akienda mahakamani itakuwaje? Sam atafungwa au mambo yamekaa vipi kwenye hii simulizi? Basi usikose katika sehemu inayofuata. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.